Sawa, tukiwa tunarejea ni ubaya ubwela, upande wangu wa kulia, we uogopi, upande wangu wa kushoto eh? Kila mtu anajinasibu na ule usemi wake, ubaya ubwela, lakini huko anakuuliza we uogopi eh? Kwa formation tu we uogopi, lakini ubaya ubwela anakwambia mimi naugua vibaya mno eh? Unahamasikaje kwanza kaka, tuanzie hapo.
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku yetu ya Simba Day. Tumejipanga vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajiona timu yetu kwa muda mrefu, lakini leo tunatamani kuona wachezaji wetu ambao wamechukuliwa. Jambo kumshukuru Mungu. Kama ndio alisema ubaya ubwela.
Okay, sawa, tukiwa tunazungumza kwenye ubaya ubwela, mmoja anaenda kushiriki klabu bingwa, mmoja anaenda kushiriki shirikisho barani Afrika. Unaiona wapi Simba kunako shirikisho? Kwa sababu Simba ndo klabu kubwa kwenye vilabu vyote ambavyo vimeingia kwenye shirikisho. Unaiona fainali mpaka kutoa taji la shirikisho barani Afrika?
Yeah.
Eh?
Tutachukua kombe.
Unachukua kombe. Kwa wachezaji ulionao unachukua kombe?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Umeiona USM Alger?
Naam.
Umeiona USM Alger?
Yaani mimi naamini unajua tulifanya vibaya mwaka jana kwenye msimu, lakini Mo ameamua kurudi, ameongeza nguvu na pia tumeona wachezaji japokuwa hatujaona pre-season zetu walikuwa hawajaonesha, lakini tunatumaini na Simba yetu ambayo itafanya vizuri na itafika mbali.
Okay, sawa. Turudi upande wako wa kushoto. We uogopi bwana, umeonekana ukicheza kule Afrika ya Kusini kwa Madiba. Mmecheza vyema kabisa kati ya Osberg lakini TS Galaxy, lakini pia mmecheza na Kaizer Chiefs, mmeonekana mkitandaza kandanda soka safi kabisa. Unahisi kilicho chema kwenu ni nini zaidi?
Kwanza kwa jina naitwa Feruzi Haruna Nasibu, ni mshabiki wa Yanga. Kwanza nashukuru uongozi wa Yanga kwa kuacha wachezaji wote na uongozi kati ya benchi la ufundi, kocha na wasaidizi wake. Ili kwanza nawashukuru uongozi wa Yanga kwa kuacha timu nzima, na ndio maana leo unaiona nafanya vizuri.
Tukirudi nyuma tukienda mbele, siku ya kesho ni siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Unaiona wapi Young Africa ambayo inaenda kucheza na Red Arrows kutoka pale Zambia?
Kwa sisi ni ushindi, kwa sababu hakuna kingine tofauti na ushindi. Timu ina focus ile ile, kwa hatuna ambacho tunachokiogopa sisi, hatuna kabisa, kwa sababu timu na kila namba ina watu zaidi ya wawili watatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kufanya ni kufocus tu, ni jinsi gani tunapata matokeo.
Ingekuwa umepata kichwa cha Miguel Gamondi kwenye kupanga kikosi cha kwanza, una mtu kama Pacome Zouzoua, una mtu kama Clatous Chota Chama, una mtu kama Azizi Stefano Ki, una mtu kama Duke Abuya, una mtu kama Maxi, watu watano anacheza inside 10. Ungekuwa upati ugumu?
Yaani ningekuwa kama mimi ndo kocha, kwa sababu kwanza na kikosi kipana, naangalia mpinzani ni mpinzani wa aina gani. Kwa nafanya tunaangalia leo namchezesha fulani, namchezesha labda ni Aziz Ki, labda Chama, labda Pacome au Duke Abuya. Kwa hiyo ni jinsi gani nakutana na mpinzani. Kwa hiyo naweka watu kutokana na mpinzani anayekutana naye. Yeah.
Pale Mkwakwani msimu jana umechukua taji mbele ya mahasimu wako Dar es Salaam Young Africa. Unahisi this season kuelekea ngao ya hisani pale kwa Lupaso kutakuwa kuna ugumu wa kiwango gani? Wewe timu bado unaisuka, huyu timu ashaitengeneza zaidi.
Ya, hamna ugumu wowote. Hamna ugumu wowote japokuwa timu ndio tunaisuka, lakini Yanga ni timu ya kawaida sana. Sana.
Timu ya kawaida sana.
Sana sana sana.
Kwako wewe ni timu ya kawaida, kati barani Afrika tunasema miongoni mwa timu giant sasa hivi na zinazoogopwa kwa macho makubwa na marefu ni Dar es Salaam Young Africa.
Huo ukubwa huo ni wangapi Kiafrika kwanza? Ni wangapi Kiafrika? Yanga mpaka wanaogopwa.
Kwa takwimu zilizotoka juzi na shirika la mpira barani Afrika waonekana nafasi ya 7.
Simba ni ngapi? Simba ni ngapi?
Nafasi ya 13.
Sio kweli.
Sio kweli. Huogopi? Huogopi? Sawa. Anaambia yeye haogopi, lakini ukweli ni kwamba kaka mkubwa hapa anasema ana cha kumtishia. Unahisi kwenye ngao ya jamii mnaenda kumfanya nini Simba?
Kwanza hao wana Simba waje vizuri. Kwanza wenyewe wana kikosi ambacho wachezaji wengi wamewatoa. Kwa hiyo wanatakiwa kwanza wawe na busara. Waiheshimu Yanga. Sisi tunajua sasa Simba ni timu kubwa. Sawa. Sasa tutakuwa tumeheshimu. Sisi tunaheshimu Simba, wenyewe wanatakiwa waje vizuri. Sasa kwanza wenyewe kwanza wana kikosi Ambayo wanasema ni kikosi kipana, hatuwezi kuwakatalia. Kwanza hatujakiona, ni usajili tu ambao tumeuona, hatujaona wanacheza aina gani. Sawa. Kwa hiyo waje vizuri, zisije zile tano zikarudia tena. Na hapa angalizo, zile tano zisije zikarudia tena.
Kaka, uogopi zile tano?
Siogopi. Yaani na wewe kwambia kitu kimoja. Umeona jezi ya Simba hapo imeandikwa sanda. Maana ile sana maana yake timu yoyote kutana nao mimi nawavisha sanda.
Ni kuzika tu.
Mimi nawavisha sanda. Yaani timu yoyote mbele yangu mimi naivisha sanda.
Okay, sawa sawa. Wanakwambia kuna 5G ishawahi kukushukia kichwani na kitu kizito ukashtuka.
Na nimeshampiga sita miaka hiyo.
Kumbe ni miaka hiyo.
Miaka na yeye sasa mwaka jana baki na yeye miaka hiyo hizo tano.
Okay. Sawa. Kwenye sehemu ya Simba Sports Club, miongoni mwa vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tukijivunia ni pamoja na Aishi Manula na Ayub Lekledi. Lekledi amepata majeraha ambayo yatamweka nje kwa muda mrefu. Unahisi ni golikipa gani anapewa imani na chapuo ndani ya Simba Sports Club?
Kwa mimi, kwa chaguo langu mimi Salim. Salim chaguo langu. Chaguo langu kabisa.
Unahisi atatupeleka kwenye nchi ya
Ya. Japokuwa amesajili golikipa mwingine, lakini Salim iko vizuri.
Okay. Sawa, tukirudi mtaani kwako bwana, kesho na tamasha, unamwahidi ngapi Lady Arrows?
Lady Arrows ushindi unaanzia goli moja. Ni aina gani mpinzani tunakutana naye? Sababu ile sio ligi, ni siku ya Yanga Day. Kwa ushindi utakaopatikana pale utakuwa ni ushindi, isipokuwa draw hamna. Siwezi kusema ni ngapi, ila ushindi ni kuanzia goli moja na kuendelea.
Umemwona Baleke? Umemwona Dube? Umemwona Chama lakini?
Yani ndio maana tunajivunia kwanza uongozi kuacha wachezaji na kuongeza watu ambao wana uchu wa magoli. Kwa hiyo tunatarajia sisi wana Yanga kupata magoli zaidi ya mawili kuendelea kwa aina ya washambuliaji tulionao, Baleke, Dube. Ni watu ambao wana 100% ya kupa matokeo.
Bwana, kuna Steven Mukwala, kuna Funga Funga Fred Michael, kuna SGR, Joshua Mtale.
Hatari, hatari.
Unajinasibu kesho.
Ya, kesho ushindi mapema. Kesho ushindi mapema. Ila kwenye tarehe 8 mimi sitaki kuongea mengi. Hii tutakutana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ndugu yangu.
Sisi ni people.
Nitamkumbusha, nitamkumbusha.
Kikubwa matokeo.
Lakini naamini timu Yanga timu ya kawaida sana. Wakiangalia ni mechi kucheza na wale na nini ile na Kaizer Chiefs. Magoli walikuwa wanawapa. Yaani beki anampa mtu anajifungia goli. Timu ya kawaida kama ndio hivyo, lakini timu ya kawaida.
Hebu uambie Aziz Ki ni mtu wa aina gani?
Wanamjua na ndio top scorer msimu ulioisha. Kwa kama wanataka kuleta mazoea, kwanza wenyewe wanaongea kitu ambacho hakijui. Timu yao kwanza hawajaona, wanacheza formation gani hawajui. Wenyewe wanaambiwa tu tumeshinda, hawajui wamecheza timu ya daraja la ngapi. Kwanza tunawaonea huruma kwa sababu gani? Leo wanafurahia, hawajajua viwanja vya Tanganyika kocha anavijua vya kiasi gani. Wasije kupata changamoto iliyowakuta msimu ulioisha, wakafuza makocha wanne kwa msimu huu mmoja. Kwa hiyo changamoto ambayo nawapa angalizo hawa mabwana. Kwanza wao na uvumilivu. Wao uvumilivu ambao hawakuweza kuhimili kishindo. Kocha ni mgeni, wachezaji wengi ni wageni. Sasa unajua wanasema hawaogopi Yanga, ndio nawaambia angalizo na wapa mimi. Kichwa wakuta wale mabwana South Africa, siwakute na wenyewe. Ndio kwao kaanza kusambaratika kuanzia hapo kwenye Yanga Day. Yani hapo nachowaambia mimi angalizo ni hilo.
E bwana, sisi tunafikia ukomo kama sio kutia nanga kunako sehemu hii hapa ya Kigoma Mwanga. Miongoni mwa vitu vingi ambavyo tumevizungumza sanjali kabisa upande wangu wa wewe uogopi, lakini ubaya ubwela, kila mtu alikuwa akizungumza vyema zaidi akitetea maslahi ya timu yake. Jina langu ni Ilinga Finest Nyika Jeiala na hii ni Kikora FM TZ. Endelea kutufuatilia na uendelee kusubscribe. Enjoy.